Promover TV, a home of testimonies.
Cha Mwanzo sura ya 15, huu mstari wa kwanza, tumekomea kwanza mstari wa 7. Haya tunakuta ni mahojiano ya maneno kati ya Ibrahimu na Mungu. Lakini sababu ya haya mahojiano yanatokana na agano fulani ambalo lilitangulia kati ya Mungu na Ibrahimu. Agano lenyewe ni hili: Mungu alikuja kwa Ibrahimu wakati Ibrahimu hana mtoto ila ana mke, tena bado ni kijana, lakini hawajabarikiwa kupata mzao, yaani mtoto. Lakini wakati huo Ibrahimu ni mtoto kati ya watoto watatu kwenye familia ya baba mmoja aliyeitwa Tera, waliokuwa wanaishi Uri wa Ukalidayo. Katika ile nchi ya Uri wa Ukalidayo, wale watu walikuwa wanaabudu mizimu pamoja na miungu mingi ya kuchonga. Lakini huyu Ibrahimu alitafiti kumjua Mungu wa baba yake Shemu, na kwa sababu alitafiti kumjua, kwa kuwa alikaa katikati ya familia inayoamini na kuabudu mizimu, ilikuwa ni kazi sana Mungu kuja kuagana naye. Badala yake Mungu akamjia, akamweleza straight, akamwambia Abrahamu, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, uende mpaka kule nitakapokuagiza uende, alafu kule utakakokwenda mimi Mungu nitakuja kukufanya uwe taifa kubwa. Lakini sio tu taifa kubwa, utakuwa baraka. Yeye atakaye kubariki atabarikiwa, na yeye atakulaani atafanyaje? Atalaaniwa. Hayo ni makubaliano. Abrahamu anakubaliana na nani? Na Mungu. Abrahamu alipoambiwa akasadiki sasa kwamba yule Mungu niliyemtafuta, Mungu wa baba yangu Shemu, Mungu wa babu yangu Nuhu, Mungu wa babu yangu Adamu, ndiye huyu sasa nimempata. Na kwa sababu ndiye kasema, na mimi hili agano lake alilolisema nataka nilione. Akanyanyua mke wake, mifugo yake, akachukua na kijana wa kaka yake ambaye waliendana sana kwa kumtafuta Mungu. Yule kijana aliitwa Rutu. Wakaambatana, wakaanza safari. Jamani, amina. Bwana atusaidie. Walipofika kule, Ibrahimu akamjengea Mungu madhabahu, na ndipo Mungu akamwambia, katika nchi hii nitakubariki, nitakubadilisha jina. Akawa sio Abrahamu tena, akawa Ibrahimu. Na Mungu akaanza kumwambia maneno haya kwamba nitakufanya uwe taifa. Jamani, amina. Naongea kwa introduction. Somo letu linaitwa nguvu ya nini? Ya agano. Sasa baada ya kuagana, miaka ikaenda, miaka ikaendelea. Lakini sasa cha ajabu, lile agano Mungu alilolisema kwamba utakapotoka tu kwa baba yako ukaenda pale niliposema nenda, nitakubariki. Yeye Ibrahimu alifikiri atafika anazaa, atafika anatajirika. Lakini kumbe, nataka nitangulie kusema hiki kitu, kutoka agano moja kwenda agano jingine Kuna kipindi cha gharama, na katika kipindi hicho cha gharama unaweza ona Mungu hayupo, kumbe yupo, ila anakufundisha ili kwa sababu misingi yako iliharibika, matokeo kutokana na wewe yawe taifa kubwa lenye nguvu kwa Bwana Mungu wako. Ibrahimu hakupata mtoto. Mbali na hayo, Mungu alimpa heshima, kibali, lakini ikafika hatua ile ile nchi aliyoinunua kwa Mungu, akamwambia mke wake, my rose my baby, my honey, my kaptula, akamwambia kuanzia leo wewe uwe dada, usiwe mke, halafu mimi sio mume, niwe kaka, ili tupate chakula. Agano likataka kuharibu ndoa, njaa bwana. Alipofika kwa mfalme, yule mfalme akasema, wao, dada yako. Na lenyewe likasema, dada. Ila moyoni panasema, my Russian huyu. Yule mfalme akasema, hebu leteni huyo dada awe mke wa mfalme. Sasa lenyewe kaka yake likaanza, sawa tu, lakini huyu mke wangu bwana, chukua. Ila uwezo wa kusema achana na mke wangu hana, maana akisema njaa itawaua mle, na hawajui amri ya mfalme itakuwa ipi. Kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza agano, mfalme alimchukua yule Sarai, alipomweka tu ndani ya nyumba, Bwana akamwambia mfalme, usisubutu kumgusa huyu, sio dada yake, ni mke wa mtu huyu, na mke wa mtu ni sumu, ukigusa umekwisha. Mfalme ilivyo aliona kama hapakuchi. Asubuhi tu kamwita Ibrahimu, wewe unanidanganya, unaniambia ni dada yako, kumbe ni mke wako. Na mfalme, nilijua utaniua, maana mke wangu ni mrembo. Basi nendeni, nendeni, tokeni, tokeni. Maisha yakaendelea, ila mtoto hawakupata. Sasa Mungu akaendelea kuja kwa Ibrahimu, anatembea na yeye, anatumika na yeye, anamfunika sana na akamzingira kwa nguvu isiyo ya kawaida. Lakini lile akubaliano nalo halipo, lile taifa halipo. Ikafika hatua Ibrahimu sasa akaanza kuhoji baada ya kuona mambo yanaenda famfu, akamwambia Bwana, angalia sasa umri wangu unaendelea kwenda uzeeni, na wewe uliniambia nitoke kwa baba yangu niendako utanifanya niwe taifa. Sasa angalia nazeeka, au huyu mjakazi wangu Eliezeri, maana hata Lutu alishaenda na mke wake Sodoma, niko mimi tu na mke wangu na kakijana kakazi ka Eliezeri, tena sio ka Ebrania, sio ka mtu ka kutoka huko Uru wa Ukaldayo. Biblia imesema kwao na Eliezeri ni wapi? Mdameski. Akasema huyu Mdameski huyu ndiye atalisi kwangu. Lakini Bwana akajibu akamwambia hivi, nisikilize, huyu Eliezeri Mdameski hatalisi hapo, hatapata hata sehemu ya urithi wako wa agano, lakini mtoto atakayezaliwa kutoka viunoni mwako, huyo ndiye mlisi wako, na huyo ndiye atakayekuwa taifa kubwa. Lakini jamaa akijiangalia Miaka imeshafika 70 na zaidi. Bibie miaka imeshavuka 50 inaelekea 60 na hali ya hewa imeshakuwa sio nzuri, lakini agano Mungu anaendelea kulitengeneza. Ikafika hatua hapa maandiko ukiendelea kuyasoma yanatishaga sana, yanatishaga sana. Anasema hivi ule mstari wa 8, Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kuwa nitairithi hii nchi? Mungu akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana wa njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande, akaelekea kwa mwenzake. Ila ndege akawapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Ibrahimu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalo watumikisha nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali nyingi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema agano, neno agano tumekuwa tukilisikia sana. Agano, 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 agano. Hata na Biblia tuna kitu kinaitwa agano la kale na agano jipya, si ndio? Hivi wewe unaweza ukaniambia agano maana yake ni nini? Na kwa andiko hili tulilolisoma hapa, agano ni kitu gani? Eti mzee wangu, agano ni nini? Baba yangu hapo aliyeshika kidevu.
Ni kitu umeahidiwa kwamba utapata. Kitu ambao umeahidiwa utakuja kuipata.
Hebu kama kuna maiki naomba mnisaidie. Unajua nilipokujaga hapa nilikuwa na gogo. Sasa hivi ni mzima, yani nakimbia
Ni kuwa na hakika na kitu ambao umeahidiwa kwamba utakipata.
ni kuwa na uhakika wa kitu ambacho umeahidiwa kwamba utapata.
Ndio.
Tumpigie makofi nusu. Sijaridhika mzee. Hebu mpe baba mweupe hapo katikati. Agano ni nini? Wa pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Agano ni makubaliano yanayowekwa baina ya watu wawili au mtu na Mungu kwa jambo fulani ambalo amelikusudia au wanalikusudia hawa watu wawili. Kwa hiyo wanaweka agano ya kwamba jambo maybe likitimia kutokee kitu fulani ambacho kitarejea kuwa kama malipo ya jambo lile litakalotokea.
Kama fidia.
Amen.
Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Nani hajaridhika? Atuongezee ufafanuzi zaidi. Jibu la mzee ni zuri, lakini alichoongea mzee Ni kama amedefine kitu kinachoitwa imani, lakini alichozungumza lile ndo agano. Amen. Ubarikiwe sana kwa majibu mazuri, na kutokana na muda tusiendelee kuulizana, lakini nilitaka tu tuanze pamoja kulitafuta nguvu ya nini? Ya agano. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Agano ni makubaliano. Agano ni mapatano. Lakini uzito wa agano, agano ni mkataba ambao unaishi nyuma ya ahadi, ambapo lazima kwa agano hilo patokee matokeo. Ngoja nikupe historia fupi kidogo tulizozisikia kama habari za mitaani. Huko zamani kwenye nchi ya ndugu zetu wa Kongomani kulitokea mfalme aliyewahi kufanya patano la makubaliano la kivita na rais wa Rwanda. Wakafanya makubaliano fulani juu ya dhahabu iliyoko kule Goma. Yale makubaliano yao, kile walichokipanga kikawa kimefanikiwa. Sasa kilipofanikiwa, mtawala aliyeingia kwenye lile taifa la Kongo akasema, hapana, huu mkataba mliokubaliana ni mfeki, hatuwezi tukawapa mali yetu yote. Kuliko mchukue mali, tutaipambania mpaka dakika ya mwisho. Baada ya hawa watawala kusema tutapambania, hatuwakubali, hawa nao wakaangalia agano lao. Walipoangalia agano lao na haki zao sasa hazipo, ikabadilika ikawa jeshi la waasi wanaovamia nchi ya wapi? Ya Kongo. Kwa nini lile jeshi linaisakama? Kuna agano fulani ambalo linaishi nyuma ya pazia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo agano ni mkataba ambao huwa hauvunjiki kirahisi. Lakini pia kuishi kwa agano lolote kunategemeana hali ya mtu mwenye agano na yule aliyeagana naye. Tabia ya agano, agano lina tabia ya kumfanya mtu apitie mazingira magumu ya mateso, kwa sababu wakati wa mateso ya yule mtu, lile agano linakuwa linajiimarisha na kujitengenezea nguvu, aidha ya kumsaidia, aidha ya kumponza. Watu wengi leo wanaishi kwenye maagano, na yale maagano yamesababisha matokeo fulani kuwa utawala hai wa maisha ya hao watu. Wengine matokeo ya lile agano yamewafanya wawe watumwa wa ulimwengu wa giza, na wengine maagano yale yamewafanya wamefanikiwa, wakawa watawala wa ulimwengu wa roho. Lakini agano lina tabia isiyokoma, maana ni mkataba unaofungwa juu ya kitu fulani. Tunaona hapa maandiko, Mungu anaagana na Ibrahimu akamwambia hivi, toka kwenye nchi hii ya baba yako Uru wa Ukaldayo, uende mpaka nchi nitakayo kuagiza, alafu huko nitafanya agano na wewe, na agano lako ni hivi, nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakubariki ukawe baraka kwa watu wote. Na akasema, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Ibrahimu ilifika hatua akaona Alitarajia kupata mtoto atakayezaa awe mrithi wa mali zake, utajiri wake na heshima ya Mungu aliyompa kwenye ile nchi aliyonunua. Lakini sasa miaka inaenda, miaka inaisha, yule mtoto hayupo, badala yake na vipindi vigumu vya maisha vikaendelea kusonga. Naongea na mtu mmoja hapa anayepitia kwenye agano kama la Ibrahimu. Naomba utambue leo, sio kila kitu cha kukemea ni pepo. Kuna vitu vingine unaweza ukakemea visitoke. Fuatilia kwanza, unaishi kwenye agano fulani, yamkini la Mungu aidha la kishetani, halafu bado utimilifu wake yamkini unajua au hujui. Usipolijua kama ni la shetani ukalivunja, ulitakutesa mpaka na watoto wako. Kama ni la Mungu usipolijua ukalikamilisha, tena utaishi kwenye urokole na mateso mpaka utamaliza safari kwa ugumu, kwa yale maombi ya Daudi, Mungu wangu mbona umeniacha katika tabu zote hizi. Kumbe sio yeye, na ana kanuni Mungu moja hii. Umeona vema, ninaliangalia neno langu nipate kulifanyaje mpaka atimize, ndio utatoboa. Hebu muulize mwenzako, wewe una agano gani? Muulize tena, wewe una agano gani? Kuna wengine hujaokoka, uliapa, Mungu ukiniokoa nitakutumikia siku zote za maisha yangu na watoto wangu, na nikipata kazi mshahara wa kwanza nitakupa. Aha, akaokoka sasa. Akiimba kwaya anaimba anajiangalia amevaa nguo gani. Akikwazwa na mzee wa kanisa anahama kanisa. Miezi miwili mwaka unaisha hasali. Hata akisali anaenda kujicholesha. Kumbuka, haujaokoka hivi hivi, umeokoka kwa mkataba. Sasa unapovunja wewe ule mkataba, hapo Mungu hayupo, hapo shetani hayupo. Kitakachotokea, agano linajitetea, na agano linapojitetea linaruhusu sasa wachawi wanakuja, majini yanakuja, majini mahaba yanakuja, unapata pesa zitapotea, kanisani unaenda, lakini vile unavyoenda sivyo ulivyopatana na nani? Na Mungu wako. Mwingine, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza nitakupa Mungu. Licha ya mshahara, hata zaka hautoi. Na ndio maana huwa mimi napenda kushauri watu sana, kwa sababu naelewa tabia ya agano. Ukiwa kwenye vipindi viwili, usipende kuwa na maamuzi ya agano. Kipindi cha kwanza, furaha. Ukifurahi sana ukabarikiwa mpaka machozi yanatoka, usiongee chochote cha ahadi. Unaweza ukaahidi hata kumnunulia mtu gari, alafu ile furaha ikipungua, sasa uwezo wa kupata gari umlipe yule mtu haupo. Agano lenyewe litakuwa linafanyaje? Linakudai. Lakini ukiwa na huzuni sana, usipende kuongea tena vitu, kwa kuwa majibu ya huzuni yana gharama ndani. Siku ile huzuni ikiisha, utapata aibu kubwa. Ndiyo tabia ya agano.
Lakini kuna mwingine kwa sababu ya shida anaamua kufunga agano na mashetani. Ukinisaidia nitakufanyia kitu fulani. Utafanya. Tayari unaingia kwenye mkataba. Agano lina nguvu kuliko uchawi. Hebu fikiria, Ibrahimu, Mungu amemwahidi kumbariki yeye na uzao wake. Sawa? Lile agano lile, alipomuuliza swali hili, nitajuaje kama hii nchi nitairithi? Mungu alimjibu hivi, utajua hivi, watoto wako baada yako watapelekwa kuishi mbali na kwenu, tena kwenye nchi isiyo ya kwao, miaka mia ngapi? Kumbe miaka 400 yote ni agano tu, ni agano tu. Mateso yote ya Israeli Misri, wasilaumu Farao, ni wao baba yao Ibrahimu. Ndio sababu alipotilia shaka lile agano lake na Mungu wake, Mungu akasema aha, tawapeleka watoto wako wakaone pepo alafu warudi. Akasema na lile taifa litakalowaonea nitawahukumu. Maana yake adhabu, mapigo 10. Alafu watawaachia na wale watarudi hapa. Watakaporudi hapa, agano hili litatimia. Agano la Mungu lina tabia ya kutimia hata kama linapingwa. Mungu huwa habadiliki. Kuna mwingine unapitia suruba kubwa ya huduma yako, suruba kubwa ya familia yako, suruba kubwa ya ndoa yako, suruba kubwa ya kazi yako, suruba kubwa ya familia yako, lakini chanzo kikubwa kinachokufanya uishi maisha hayo, kuna agano lililo juu yako. Yamkini umefunga wewe, aidha amefunga baba yako, aidha umefungamanishwa hata bila wewe kujua. Kwa hiyo unatembea kibubububu kwenye lile agano lile. Yamkini ni la Mungu au la Shetani, ila kwa sababu hujalitendea haki, linaanza kukupeleka kama Israeli Misri. Natamka katika jina la Yesu aliye hai, hilo agano leo lifichuke, likakutoe kwenye vita ulionayo kwa jina la Yesu. Bwana akarudishe heshima yako kwa upya. Liwe agano la kipepo livunjike, liwe la kimungu lifichuke, liwe la wanadamu lifichuke, uhuru kwako ukarejee. Sema amen. Najua unanielewa. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tuwe tunaulizana basi. Muulize mwenzako, una agano gani? Najua unaanza kupata picha ya agano lako. Unaanza kupata picha ya agano lako, na ninaongea na wewe. Siongei na baba yako wala babu yako. Naongea na wewe. Unaelewa nini kuhusu agano? Na Roho wa Mungu ananionyesha vitu hapa. Kuna wengine ndoa zao tayari zina shida, lakini kabla hajaolewa alikuwa anasema siwezi kuolewa na mtu wa aina fulani, na sasa ndo umeolewa naye. Ulisema sitaolewa na maskini, ndo umeolewa naye. Matokeo yake sasa umesababisha hata ile tumaini ya kufanikiwa imezima. Maana agano ulilifunga wewe kwa kinywa chako. Hebu sema katika jina la Yesu. Ee Mungu wangu, ninakiri mbele zako maagano yote yanayoishi kwa siri kinyume chako juu ya maisha yangu, haijalishi najua Haijalishi sijui, kuanzia leo ninayavunja, ninalikubali agano lako la utumishi wenye heshima na utukufu wako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Anza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Haya ndiyo maagano, nguvu ya agano ni mkataba. Kwa nini agano lina nguvu kiasi hiki? Agano ni kitu ambacho kinafungwa kwa jinsi ya mwili, lakini kinafanya kazi na kinaishi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kitu chochote kinachoishi kwenye ulimwengu wa roho ni rahisi sana watawala wa roho kukitumia. Na mtawala wa kwanza wa roho ni Mungu wako, ila mtawala wa pili wa roho ni Shetani. Kwa hiyo ukiwa na agano zuri, Mungu atalitumia, ila ukiwa na agano baya litakuwa kitanzi cha Shetani kutumia kukuendesha. Na tabia ya agano, agano lolote linaishi kuliko mtu anavyoishi. Narudia tena, tabia ya agano linaishi kuliko mtu anavyoishi. Mungu huwa naye anafanya kazi kwa agano, na Shetani pia huwa anafanya kazi kwa agano. Kwa sababu hao wote wanafanya kazi kwa agano, maisha ya mtu asiyejua agano lazima yawe ya mateso. Utajuaje dalili ya kusumbuka na agano? Nataka nizungumze kwa kuwa huu ni utangulizi. Amen. Bwana asifiwe sana. Dalili ya kwanza ya kujua unaishi chini ya agano bila kujua. Moja, kuna hali ambayo huwa inatokea, lakini ukiishambulia, iwe kwa maombi, iwe kwa hatua za kujihami, inapotea kwa muda, alafu baada ya muda tena inafanyaje? Inarudi. Yaani unapambana, alafu pale unaanza kusema asante Mungu, nimeuona mkono wako. Ehehe. Inakuwa kama agano la Samsoni. Akasema nimemwomba Mungu alete malaika, shetani amekuleta Delila. Unashangaa kama ni ugonjwa ulikuwepo kwako, umekutaiti, umepambana nao kwa maombi, kwa dawa, kwa nini, umeanza kupona. Pale unasema asante Mungu, nimepona. Lile tatizo tena linafanyaje? Linarudi. Kama ulikuwa na vita ya umaskini, pale unaanza kusema afadhali kidogo, Bwana amenikumbuka na mimi nimeanza kuvuka. Yaani unashangaa madeni yatakakotoka hujui, madoro, mikosi, po. Unarudi tena kupiga mark time na kureturn reverse. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kwamba wewe unachopambana nacho sio majini wala sio mapepo, ila unachopambana nacho ni power of testament. Bwana Yesu atusaidie. Dalili ya pili ya agano, unakuwa unapata ahadi nyingi za ulimwengu wa roho zisizo na utimilifu. Baba, naomba utende. Tazama, nitatenda neno jipya nalo litachipuka, nawe utalijua sasa. Subiri hilo jambo sasa. Mwaka unaisha, miaka miwili inaisha, haulioni, hauoni matokeo, mpaka unakuwa kama Ibrahimu. Nitajuaje sasa kama nitalirisi? Maana halipo. Kwa nini litachelewa hivyo? Halijakamilika agano. Na ujue hivyo, ukiona hivyo ujue hivi, nyuma yako wewe Kuna agano jingine. Kwa hiyo tunachokitengeneza leo hapa ni agano jipya. Na sasa ili agano hili lipate nguvu, lazima lile agano la kwanza lifanyaje? Livunjike. Na ndio Ibrahimu ili aanze kupata muujiza na majibu ya agano alilokubaliana na Mungu, ilikuwa ni lazima akutane na mfalme wa Salemu aitwaye Melkizedeki. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Kuna watu wanatafuta agano na Mungu, lakini bado kwao kuna agano la mizimu, na imeapishwa ikakaribishwa kwenye familia. Kwa hiyo unajikuta unatumika na vitu hivi viwili. Mungu anakutumia sometime, na sometime shetani naye anafanyaje? Anakutumia. Sasa kwa sababu hizo, leo utaona baraka za Bwana, lakini kesho unaona mitihani ya nani? Ya shetani. Hiyo yote ni nini? Ni agano. Wiki hii tutakuwa tunajifunza habari za agano. Tutavunja maagano katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Agano. Naomba nisome tena andiko moja. Leo nataka niseme kwa utangulizi wa habari za nguvu ya agano. Kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ile ya 17 ule mstari wa kwanza tusome mpaka ule mstari wa 8. Soma kijana.
17:1 inasema,
Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza.
mstari wa anasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana alimtokea.
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Ndiyo, mimi ni Mungu Mwenyezi, yaani Mungu mwenye enzi.
uende mbele yangu, uende mbele yangu
Uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano
na mimi nitafanya sasa agano. Kumbe mwanzo ilikuwa tu ni maahadi, ila ukamilifu wa agano bado.
langu kati ya mimi na wewe,
Nitafanya agano kati yangu mimi na wewe,
nami nitakuzidisha sana sana.
alafu nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abraham akaanguka kusujudu.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mungu akamwambia, agano langu nimefanya na wewe,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
wewe nawe Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa mengi,
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
na wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
ila kuanzia sasa, hilo ndo agano, wewe ni Ibrahimu, baba wa mataifa mengi.
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Nitakufanya uwe na uzao mwingi,
nami nitakufanya kuwa mataifa,
na nitakufanya uwe mataifa, na wafalme watatokana na wewe.
na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe
Agano langu litakuwa imara sana kati ya mimi na wewe,
na uzao wako baada yako,
na uzao wako baada yako,
na vizazi vyao kuwa agano la milele,
na vizazi vyako kuwa agano la milele,
kwamba nitakuwa Mungu kwako
kwamba nitakuwa Mungu kwako
na kwa uzao wako baada yako.
na kwa uzao wako baada yako.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii unayoikaa ugeni,
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii Unayoitaa ugeni,
Nchi yote ya Kanaani
nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele,
kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe sio tu Ibrahimu alinunua nchi ya Kanaani, alipewa kwa agano kwamba kwa kuwa umekubaliana na mimi, na mimi nitakuwa wa kwako, na ninafunga agano na wewe, utakuwa baba wa mataifa mengi. Na ndiyo maana mpaka leo na sisi wa Tanzania tunajiita na tunaitwa kwa neno hili wana wa nani? Wa Ibrahimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hata tukija hapa madhabahuni kuomba, tunaomba wewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini asiitwe Mungu wa Katekela? Katekela analiishi agano la Ibrahimu, ila hajaumba agano binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Agano la Ibrahimu lilitengeneza shida kwake wakati wa kwanza. Kwa nini agano la Ibrahimu liliunda shida? Lilikuwa linatengeneza nguvu ya uhai wa agano utakaoleta mafanikio yenye ufanisi mkubwa kwa vizazi vitakavyotokana na yeye. Mpaka leo tuna taifa la Israeli, lakini dunia yote ni wana wa Ibrahimu. Sababu hiyo ni agano la nani? La Ibrahimu. Lakini halikuwa jepesi, lilikuwa na mateso kwa nani? Kwa Ibrahimu. Unaweza ukaona Mungu hakupendi, wokovu ni majuto, kwa sababu tangu uokoke haujawahi kuwa na furaha. Unajitahidi kuhubiri Injili, unajitahidi kuombea watu, unajitahidi kuomba, lakini ni kama unaomba jiwe, ni kama unapambana na hewa. Lakini sikiliza, mbele yako kuna watu wengi, mbele yako kuna mafanikio makubwa sana. Sasa lazima agano lako lipate msingi kwanza. Jamani, amen. Watoto wako wataenjoy, ila kwanza wewe uone joto la nini? La jiwe. Ndivyo Mungu alivyo, na sivyo Mungu tu, ndivyo agano lilivyo. Jamani, amen. Baba yangu mimi Mzee Katekela ametumika na Mungu miaka 37. Kila siku Mungu alikuwa anamwambia, nitakubariki, nitakuzidisha, nitakufanya kuwa amani, nitakufanya kuwa ukombozi wa watu wengi, nitakubariki wewe na uzao wako, nitakupa nyumba, nitakupa familia, nitakupa heshima. Tumeomba tangu mimi naokoka, baba kila mwezi anatoa sadaka, anamwambia Mungu, kumbuka ulisema hivi. Lakini baba mpaka amekufa hajaishi kwenye nyumba ya agano. Lakini tunashukuru Mungu, sisi ametutia moyo, akasema hivi, Mungu aliniambia mimi ni mtengenezaji wa agano, ila watakaoliishi agano ni nyie. Na mimi nimeona, maana baba yangu mimi ameacha kanisa la urefu wa futi 40 na upana wa futi 20, lakini mimi mtoto wake kanisa langu upana tu ni futi 40, urefu ni futi 80. Umeona eh? Si ni agano hilo? Yeye baba aliishia kumiliki baskeli, mimi nina pikipiki na magari yanakuja. Baba akamiliki nyumba moja, mimi sasa nimejenga moja na kapili. Baba akawa na kiwanja kimoja, mimi nikawa na viwili vitatu.
Na mwaliko mpaka Australia, lakini sio mimi. Bwana anatukuza agano la baba yangu. Mwambie mwenzako usichoke. Tena mshike mkono wa nguvu, mwambie usivunjike moyo. Unaliishi agano la Mungu. Uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, usionje mauti bila kuziona baraka zako zile Mungu alizoahidi juu yako. Haijalishi kuna maagano ya mashetani yaliyofungwa ili kukurudisha nyuma. Agano la Mungu lina nguvu, linayaharibu maagano ya mashetani kwa jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa nipigie makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Agano sio kitu cha mzaha, sio kitu cha mchezo. Kuna watu wamediriki kuacha wokovu kwa sababu hawajawahi kuona raha ndani ya wokovu. Lakini nataka nikwambie, heri mateso ya mwanzo alafu mbele ukafurahi, kuliko raha ya mwanzo alafu mbele ukalie. Kuna watu wanaanza vizuri alafu wanamaliza vibaya. Unajua, mpaka mchungaji kutoka kwa Roho Mtakatifu anahama, anaenda kutafuta upako chini ya bahari ya Hindi kwa joka kuu, anaua washirika, nyota na vichwa anaweka kwenye madhabahu, lengo akifanya hivi fire, watu waanguke, akifanya hivi power, watu waanguke, akitembea hivi aonekane nabii. Unafikiri ni nini? Ni agano. Aliona halina manufaa, aliona Mungu alichoahidi hakifiki, akaamua kukata. Sikilizeni niwaambie, usisubutu kurudi nyuma ukalivunja agano la Mungu wako. Kilicho mbele yako ni zaidi ya kile utakachokipata ukivunja agano. Mungu wetu ana ahadi za milele, na ahadi za Bwana hazina majuto. Maagano ya Mungu hayatavunjika. Ni ya wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako na vizazi baada ya vizazi. Asikuvunje moyo mtu yeyote kukutoa kwa Mungu. Lishike agano la baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sema amen. Wokovu wetu tulio nao leo tumerisi agano la baba zetu, na naomba nikwambie tulitumie vizuri agano hili. Bahati nzuri mimi kuzimu nimetokako na pajua, na nilikuwa kwenye sekta ya general supplier pamoja na administration ya kishetani. Wale watu wanaojiunga na mashetani wengi tuliwasajili sisi na viapo tuliwaapisha. Sio kwamba mtandao wa kishetani unachukua kila mtu, hamna. Usione hivyo vibao wanabandika kwamba mali bila kafara, jiunge Freemason, sijui na nini. Hao ni wezi, hao ni matapeli. Usione hao wanaojitangaza kwenye mafacebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, wanaonyesha ibada za mashetani. Wale wanatafuta kuua watu, inatafutwa kafara. Sio kila mtu anayeweza kuingia kwamba atafanikiwa kuingia. Ama wale ili uingie mtandaoni wanaangalia una agano gani kwenye nyota yako. Yaani kila mtu hapa tulipo ana agano lake. Sasa wanajua hivi, huyu jamaa nyota yake ni kali, huyu mzee ana akili sana huyu. Akikaa na watu akakaribishwa awashauri, mama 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 mama, hata kama mawazo yamevimba atayashusha kiburi, alafu yatamsikiliza. Huyu mwamba akifuka Mifugo inaenda hivi. Huyu jamaa hata biashara anaweza akashaini. Hata wewe ndivyo ulivyo bwana. Alafu wakati anasema haya, hapo wanaangalia ni nyota yake. Na naongea maisha yako, maana naona hapo na hapa. Kama hujafugaga fuga uone, utatoboa. Unaona, wakishaona hivi wanaangalia baba zake walikuwaje, kuna kitu gani ambacho ni nguvu ya agano litakalowafanya haya maono ya huyu yafike mbali. Wanaona kuna kitu wao wanakiita nyakimami. Nyakimami ni kama nyota inayong'aa kumumulikia huyu mbele, ila inatokea wapi? Nyuma yake. Maana yake ni majuto na mateso waliotengeneza wazee wake, hawakufikia ndoto zao. Sasa zile ndoto anakuja kuzikamilisha huyu. Kwa hiyo wale wanachokifanya wanasema hivi, tunataka tumsupport. Sasa sapota yao ni hivi, wanakamata hii nyota alafu wanakisukuma kile, wanakichukua, wanakupa nyota ya kwao, unakuwa kama unaenda nyuma ya kivuli cha agano. Na ndivyo hao wanavyofanya hao manabii. Usione wanagawa mahela ukafikiri wana huruma. Yaani anapogawa hela, akiacha kugawa anakufa. Na anapogawa hela hivi, kila miezi mitatu watu 300 wanakufa. Nyie mnaona tu mtu mwema, mtu mwema. Hela haina wema. Alafu naomba niwaambie watu wa Arusha, punguzeni kupewa vya bure. Pambaneni. Bahati nzuri serikali yetu iko vizuri sasa hivi, na tangu nyuma wanaajiri hadi vijana na wanawapa mikopo. Bora mka-apply vijana 10 20, mtengeneze kikundi, mkakope hela halmashauri, mfanye biashara, kuliko hizo milioni 2 za kupewa na manabii. Hizo zina kafara, mtakufa. I said, kwani si bora niseme tu kweli? Kama mtu akichukia aokoke, hataki akutanishwe na Bwana. Jamani, haleluya! Hao watu mnaoona hivyo, ujue kuna vitu shetani amewazima, na vile alivyowazima hizo hela wakifa zitapuputika zote, pa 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 pa. Ni mpaka atokee mtu atakayerisi kilinge aendelee kuua watu na kuendelea kuwa haramia. Sasa huaga vimapepo havichukui kwenye familia, maana vikichukua havitapata pakula, inabidi vichukue mtu mwingine, na vikichukua mtu mwingine utashangaa magari yalikuwa V8 zinatembea rami, zitaanza kutembea milimani juu ya mawe. Kalakato. Shangaa anatembea from nowhere, gari imezima, kuwasha na kuwasha wapi? Unaenda kucheki hivi, injini imeshakufa. Imekufa wapi? Kumbe wamechukua. Unabaki na makopokopo tu machakavu. Ndiyo sababu matajiri wengi leo wamefilisika, vimebaki maspea machakavu yapo yapo, mafanikio yote kwisha. Nafika hatua wana watajiri wanaenda kuomba madeni madeni, mpaka na nyumba zinapigwa bondi. Sababu ni nini? Shetani aliona nyota ya yule mtu, akaliona agano nyuma yake, akamvuta nyota akampa ya kwake, alafu lile agano akakata, akamletea feki. Watu hao wanatembea na feki, hawana original. Bwana atusaidie tusiwe kama wao walokole. Shika agano lile la Bwana. Huu wokovu wenyewe tumeupata ni agano tosha. Hata kama kwenu umetoka kwenye familia ya waganga wa kienyeji, wokovu unaanza na wewe. Agano limeanza na wewe. Japo kuna Vunja agano la zamani, lakini agano jipya la Bwana Mungu wako litadumu milele na hata milele katika jina la Yesu aliye hai. Walionielewa punga mkono uone. Kesho nitaanza kuzungumza siri ya maagano, na nataka tuanze kuvunja maagano ya shetani hapo kesho. Jamani, amen. Lakini leo nataka nikuombee kitu hiki. Ninafichua agano linaloishi ndani yako. Kama ni agano la Mungu, lijidhihirishe ili likatimize ahadi za Mungu kwako. Na kama ni la shetani, napoongea hivi lianze kuvunjika. Liwe la kiganga lianze kuvunjika, liwe milimani lianze kuvunjika, liwe mitoni lianze kuvunjika, liwe makaburini lianze kuvunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ni Mungu wa watu walio hai na ni Mungu wa agano. Jamani, haleluya. Naomba mtu mmoja nisomee andiko hili alafu tusimame tuombe. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 19 mstari wa 5.
19:5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Ndiyo. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli,
na kulishika agano langu,
hebu tuseme na kulishika agano langu.
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
Mungu ndiye anasema, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu
kuliko makabila yote ya watu,
kuliko makabila yote ya watu,
maana dunia yote pia ni mali yangu,
maana hii dunia yote pia ni mali yangu,
nanyi mtakuwa kwangu
nanyi kwangu mtakuwa
ufalme wa makuhani
ufalme wa makuhani
na taifa takatifu.
na taifa takatifu.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Hayo ndiyo maneno tutakayowaambia wana wa House of Prayer hapa.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Ngoja nizungumze kwa mfano haya. Kuna bishop wa kanisa la Glory of Christ au Ufufuo na Uzima, Josephat Gwajima. Nazungumza agano. Leo yule jamani askofu, lakini babu yake alikuwa chifu wa waganga wa kienyeji. Kuna Bishop Moses Samuel Kulola, yeye yule mzee Mungu amemchukua akiwa archbishop, lakini babu yake alikuwa mtemi wa Wasukuma pale Mwanza. Hata askofu mkuu wetu wa TAG Mtokambali Barnabas alikuwa anatusimulia mababu zake kule ukanda wa Mbeya walikuwa wasimamizi wa Kiringe. Aya, baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa awamu ya kwanza, ila baba yake alikuwa nani? Chifu wa Wazanaki kule Mara. Unaelewa agano lilivyo? Ninamaanisha hivi, hata utawala unaendana na agano, hata mafanikio yanaendana na nini? Sasa huwa kuna gharama ya kutoka kwenye agano la mizimu na kuingia kwenye agano la kimungu. Bahati nzuri akina Moses Mungu amewachukua, lakini akina Gwajima wako hai. Tusisikie tu injili ya Gwajima, tukae naye pia tumuulize, Mbali na Injili, kwenye familia yao amekutana na nini? Sio rahisi yeye kuwa askofu. Alipitia mazito mpaka kuvunja agano la mizimu, na akaja akaunde agano jipya la Mungu, akawa askofu. Kuna gharama. Wewe leo unapitia magumu hayo ulionayo, fuatilia vizuri kule kwenu kule kuna agano ambalo linaishi. Mwingine umetoka kwenye familia ya machifu, alafu leo hii umeokoka, na lile agano halijavunjika, bado linaishi, ingawa machifu wamefanyaje? Wamekufa. Na sasa kuna agano jipya la Mungu na wokovu wake ndani mwako. Sasa linahitajika kufanya kazi, na mtu haishi na maagano haya mawili, anaishi na agano hili moja. Utapitia magumu ili uvunje kwanza agano lile, alafu ushinde uanze utawala na agano jipya. Amen. Hakunaga mateso ambayo Mungu anaonea mtu. Mungu wetu haoneani. Lakini hata mapepo hayavamii tu, yale yanawinda. Na yanawinda nini? Yanawinda mtu ambaye ana siri yake. Ndio maana Biblia inasema shetani ni kama simba anayeunguruma, akifanyaje? Akifanyaje? Akitafuta mtu. Sio afike anakamata, anatafuta. Ni nini kinachomfanya ampate? Anatafuta agano. Bwana atusaidie. Yamkini unaishi kwenye umaskini mzito. Mungu wetu sio maskini, ila wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini unakuwa maskini wakati Mungu sio maskini? Mungu hajakufanya maskini bwana, ila kuna agano ambalo liliishi nyuma yako kabla Mungu wako hajafunga agano na wewe. Lile ndo lilitangaza uwe nani? Maskini. Sasa ili uweze kuchomoka ukazione baraka za Bwana Mungu wako, ni sharti uvunje lile pale, ulivunje lile pale. Ukishalivunja lile pale, Bwana atabaki na wewe, na ndipo atatimiza maisha yako amani, kama alivyosema, mtakuwa tunu kwangu na ufalme wa makuhani na taifa la wakuhani watakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo tunaomba Mungu afichue maagano, ila kesho tunataka tuvunje maagano. Amen. Usione wanandoa wanaoana vizuri kwa amani, yaani hatua ya kwanza ndo wameoana hadi mate, mmoja anachama mwingine anatemea mle pwe, mwingine anachama mwingine anatema pwe, lakini after one month baba we, yaani yule aliyekuwa anatema anaanza kusema we kiazi nini, ngedere mkubwa, nyong'oro sijui nyong'oro, na tayari wanaanza we pumbavu. Kwa nini? Sio huyu nyong'oro, sio huyu kiazi, ila huyu ni yule maipipi yule. Nyong'oro ametoka wapi? Kuna agano lilisema hautaolewa. Kwa hiyo umeolewa, lile agano ndo linakuja linamuingia yule dhaifu. Na ndio maana sio kwamba wanaume ndio wana nguvu, hata wao ni dhaifu, hata wanawake ni dhaifu. Shetani anafuatilia agano lake. Kama mwenye agano la kwake ni mwanaume, mwanaume atakuwa nyong'oro. Kama mwenye agano lake ni mwanamke, mwanamke atakuwa nyong'oro. Zingine mwanaume ni mpole kama hua, ila mwanamke ni simba. Na kuna wengine mwanamke ni mpole, ila mwanaume ni simba. Ni kitu gani? Ni agano. Kuna mmoja aliambiwa Kwenye ukoo huu hamna atakayefanikiwa hivi na hivi. Lisipovunjwa lile, hapatoki mtu. Wengine unasoma sana, CV zote zimekamilika, una apply kazi na maombi juu na masadaka juu na maarifa juu, mpaka na hongo unaweka, lakini kazi mwa. Kwa nini ukose? Kuna agano linaishi lilisema hata toboa mtu hata mmoja kwenye familia. Sasa wewe una agano la Mungu, maana yake ukisha kuwa ndani ya Kristo, lile agano la Kristo linatafuta nafasi litawale, ila mpenyo wa utawala ni mazingira yake kufuta Old Testament na kutengeneza New Testament. Kwa kuwa Mungu kanuni yake ni hii, kwamba maneno yangu niliyotia kinywani mwako hayataondoka kwako, hata kwa mtoto wako na kwa mtoto wa watoto wako. Hawezi Mungu kufanya agano feki likaanzia kwako likafia kwako. Hapana. Ndio maana akupitishe kwenye tabu, uvunje agano la nyuma ili akatengeneze historia ya milele. Hii ndio tabia ya nguvu ya agano. Naomba tusimame sasa tulifitue agano katika jina la Yesu aliye hai. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo Asante Bwana Yesu kwa sababu ya maneno yako uliyoagana na Ibrahimu, yaliyokuwa agano lako kati yako na wewe.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya maneno yako uliyoagana na Ibrahimu, yaliyokuwa agano lako kati yako na wewe.
Na sasa e Bwana, nimegundua nguvu ya agano na jinsi inavyofanya kazi, na hata leo maisha yangu unayajua, ninaishi chini ya agano.
Na sasa ee Bwana, nimegundua nguvu ya agano na jinsi inavyofanya kazi, na hata leo maisha yangu unayajua, ninaishi chini ya agano,
Yamkini sikujua na yamkini nimejua, lakini sikuweza kuliondoa wala sikuweza kulitimiliza.
yamkini sikujua, yamkini nimejua, lakini sikuweza kuliondoa wala sikuweza kulitimiliza.
Ndio maana leo nimewekwa mbali na amani, nikasahaulishwa mafanikio, lakini kwa neno lako Bwana,
Ndiyo maana leo nimewekwa mbali na nikasahaulishwa mafanikio, lakini kwa neno lako Bwana, kuanzia sasa
kuanzia sasa ninaruhusu malaika wako wafichue kila nguvu ya agano inayotenda kazi ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya afya yangu, ndani ya kazi yangu.
ninaruhusu malaika wako wafichue kila nguvu ya agano inayotenda kazi ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya afya yangu, ndani ya kazi.
Ina tabia hizi, hawaolewi, hawaoagi, hawafanikiwi. Unajitahidi kujitahidi kupambana, lakini kila hatua unayoanza nayo inaishia njiani. Bwana amenituma kwa ajili yako. Bwana ameyaona mateso yako. Nikuombe ukiwa hapo, piga hatua, sogea madhabahuni pa Bwana. Nataka nitamke neno hili kwa ajili yako. Kuanzia leo wewe ni namba nyingine. Wewe ni namba nyingine. Na mashetani na watangazia kuanzia sasa, mtu huyu ni namba nyingine. Hayo maagano anza kuyatoa. Yaani ninapotamka maneno haya, aina yoyote ya kifungo cha agano linalosakama maisha ya mtu huyu, ninatamka kuvunjika mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naruhusu Roho Mtakatifu upite, naruhusu wingu la Roho Mtakatifu lipite, mguso wa utukufu wa Mungu upite. Naona uwepo wa Mungu hapa, naona malaika wa Bwana, nauona utukufu wa Bwana, naiona nguvu ya Mungu inapita sasa kuondoa huo udhaifu, huo uteso, huo utawala wa agano la kishetani. Naona linavunjika. Wasiofanikiwa kuanzia leo ninatamka, wewe majini, anza kuondoka na maagano yako, anza kuachia. Naomba wahudumu kusogea kwa yule mama pale. Kwa jina la Yesu aliye hai, anza kuondoka na vitu vyako vyote. Kila agano la mashetani ninalitamkia kuvunjika, ninalitamkia kuvunjika, ninalitamkia kuvunjika, ninalitamkia kuvunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu. Hebu naomba waombaji msogee kwa huyu mama huyu. Huyu mama huyu. Naona kuna agano chafu limevunjika. Huyu huyu. Haya, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, haya, wewe uliyefunga agano. Uliyefunga agano na mama huyu. Uliyefunga agano na mama huyu. Ninakuagiza. Ninakuagiza. Haya, funga, vunjika, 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 vunjika. Kwa moto wa Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Kila agano la mauti, kila agano la kafara, kila agano la kuzimu, kila agano la kuzimu, ninalichoma moto, ninalichoma kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa ninatangaza ukombozi, natangaza ushindi, natangaza uzima, natangaza ukombozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kufunika maisha ya watu hawa. Damu ya Yesu ikakomboe agano la ufalme wa watumishi wako Mungu, katika jina la Yesu Mwokozi. Wote tuseme amen. Hebu tulia mahali ulipo sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa. Wewe ni Mungu uliyelituma neno hili, umefichua habari ya maagano. Ninatamka kuanzia sasa, ufahamu uliofungwa ukafunguke, maarifa na ujuzi ya Roho Mtakatifu yakafichuke kwa mtu huyu. Tangu sasa natamka uwezo wa kumiliki na kutawala ulimwengu wa roho ukadhihirike kwa watu hawa, wakamiliki kila agano kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na Bwana, likatembee na kutendeka agano lako tu na sio ya kishetani, kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Bwana akubariki. Kesho tutakuwa tunayavunja maagano ya mashetani na tutayachokonoa sana, mwanzo wa mateso na historia ya maagano yake. Kesho tutakuwa tunayavunja. Alika na jirani yako na marafiki, walete na wagonjwa. Maagano mara nyingi ndiyo yanasababisha magonjwa, hata vifo vingi vinasababishwa na nguvu ya maagano.
Promover TV, a home of testimonies.